Jioni ya Novemba 14, 2017, waziri wa zamani wa mambo ya ndani kwenye serikali ya awamu ya 4 Lawrence Masha alitangaza kujiondoa ama kujivua wanachama kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alikohamia mwaka 2015. Namnukuu kwenye moja ya sababu zake akisema, nilijivua wanachama wa CCM mwaka 2015 na kujiunga na Chadema nikiamini kuwa nitashiriki kukifanya chama hiki kikomae na kufikia hatua ya kuwa chama mbadala kifalsafa, kisera na kiuongozi. Aidha, sio sahihi kwa vyama vya upinzani kuwekeza katika kumpinga Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye ni rais pekee anayetekeleza kwa vitendo mambo mengi ambayo upinzani wameyapigia kelele kwa miaka mingi, ikiwemo tatizo kubwa la ufisadi na uzembe katika utumishi wa umma. Haya ni mambo ambayo hata viongozi waliotangulia ndani ya chama chake cha CCM walishindwa kuyatekeleza kwa ufanisi. Kutokana na maelezo ya hapo juu, nimejiridhisha pasipo shaka kuwa upinzani wa sasa nchini Tanzania hauna nia wala sababu ya kutafuta fursa ya kuunda serikali kupitia falsafa, sera na uongozi mbadala. Nimejiridhisha kuwa upinzani wa sasa umeridhika na hali ya kuendelea kuwa wakosoaji ili kuisaidia CCM kujirekebisha. Upinzani hauwezi kutegemea kushika dola kwa kutegemea madhaifu ya CCM badala ya uwezo wake kama mbadala. Hivyo basi, mimi Lawrence Masha kuanzia tarehe ya tamko hili ninajivua wanachama wa Chadema. Ni imani yangu kwamba uamuzi huu utanipa fursa ya kutafakari kwa kina safari yangu ya kisiasa ndani ya nchi hii. Nawashukuru viongozi wa Chadema kwa miaka miwili ya kufanya kazi pamoja na nawatakia kila laheri. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeandika baada ya taarifa za Lawrence Masha kujiuzulu. Msemaji wa Chadema Tumaini Makene amesema, tunamshukuru ndugu Lawrence Masha muda wote tangu alipojiunga na safari ya mabadiliko kupitia Chadema. Tunamtakia heri katika fursa nyingine ya kisiasa anayotafakari. Chadema ni mwelekeo, mabadiliko ni imani.